Lakini wanapenda kucheza mpira kiasi tumeona kuna viashiria vya matumizi ya vileo. Kwa hiyo ndio maana tuko nao hapa tunawaelimisha kuhusiana na tatizo la dawa za kulevya, lakini njia gani sahihi za kujikinga dhidi ya dawa za kulevya. Lakini tutaenda mashuleni, kuna maeneo mengi ya jamii tutafika, waandishi wa habari tutawafikia, kuna vyombo vya usalama, maafisa ustawi wa jamii, wazazi, jumuiya zote tutawafikia, kwa sababu mradi na mwezi 16 na sisi ndio tumeanza hii kama ni kota ya kwanza. Kwa hiyo tuko Lamore, lengo kuu ni elimu kinga dhidi ya dawa za kulevya kwa kundi hili. Lakini mwisho wa siku tumekusanya vijana hawa kama 150 wanaenda kuwa mabalozi wa kupinga matumizi ya dawa za kulevya, lakini na biashara haramu ya dawa za kulevya kwenye maeneo yao, lakini pia ndio watakuwa waelimishaji rika, kwa sababu tunaenda kuwa structure, kuwaelimisha na kuwafundisha wawe waelimishaji kwenye jamii yao, na mwisho wa siku Tanga jiji iwe salama bila matumizi ya dawa za kulevya, lakini pia uchumi kwa vijana hawa kupitia miradi mingine ya Tanga Yetu, maana tutakuwa tunawaunganisha huko kwa kwenye hii miradi. Kundi kubwa kwa kweli ni vijana na vijana ndio wameguswa zaidi, especially hawa ambao nje ya mifumo ya elimu, lakini pia ni mazingira yanayotuzunguka. Mfano kama eneo hili unaweza kukuta tuna shule hizi lakini ziko hazina uzio.
Tunashukuru sana kwa kujitolea kuja kutufadhili kwenye michezo, kuja kutuona vijana tuna thamani kwenye michezo. Michezo hii inatufanya tusiwe kwenye utumiaji wa madawa kulevya, yani tusiwe waraibu wa vilevi, kwa sababu laiti kama ingo tunatumia vilevi tusingekuwepo kwenye michezo muda huu, tungekuwepo nyumbani huko. Ila michezo imetufanya, imetukusanya vijana wote kwa pamoja, tunashiriki michezo vizuri. Tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu amiongoze hivyo hivyo.
Kuhusu madawa ya kulevya na vijana kwa michezo, napenda sana kushukuru Mungu, Tanga yetu inaweza kutusapoti kwa ajili ya michezo na kuweza kutuepusha na drug abuse. Kama sisi kama vijana tunaweza kupata michezo ili mradi kuepukana na haya matatizo ambayo yanatokana na drug abuse.